Tuitazame Simba Sports Club, wenyewe wanaita wana Lunyas, wanaokaribisha ASEC Mimosas, na bahati iliyokuwa nzuri katika kundi lao vilabu vyote washawahi kukutana navyo. Tuanze sana ASEC Mimosas,
ASEC ndo kituo cha kwanza, anafungua dimba.
ndio kituo cha kwanza, ajira ya kwanza inaanzia hapa.
Yeah, of course ni mechi nyingine ngumu sana kwa sababu ya ubora wa ASEC Mimosas. Of course Simba watu wengi wako familia nayo. Ni timu bora when it comes kwenye hizi hatua za group stage, hawajawahi kushindwa kwa miaka hivi karibuni, wanazivuka kwenda mbele, kwenye hali ngumu wanaenda, kwenye hali nzuri wanaenda. Msimu uliopita walikuwa kwenye hali ngumu sana baada ya kutokufanya vizuri katika zile mechi za awali dhidi ya Vipers, dhidi ya Raja Casablanca, of course walipoteza nyumbani katika mechi ambayo walikuwa wakitegemea.
Raja Casablanca,
Horoya ya kule ugenini pia walipoteza. Kwa hiyo hawakuanza vizuri katika mazingira magumu, lakini wakaenda hatua inayofuata. Maanake waliweza kubadilisha upepo katika mechi zilizosalia na wakaenda hatua inayofuata. So kwenye hilo linakutisha kuamini kuwa Simba wana msuli wa kwenda hatua inayofuata kwa sababu ya tabia yao na kikosi chao still ni kizuri, kwa sababu msimu huu so far wamepoteza mchezo mmoja tu katika mashindano yote ambayo wamecheza, mchezo ambao wamepoteza dhidi ya Young Africans. Ukija kwa upande wa ASEC na Simba kwenye mzani, Simba yuko mbele zaidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas misimu miwili nyuma walikuwa kwenye hatua ya shirikisho Afrika.
shirikisho,
Msimu mmoja nyuma walikuwa kwenye hatua ya shirikisho Afrika. Ni eneo ambalo wamecheza kwenye misimu hii miwili. Msimu ule wa nyuma hawakwenda hatua ya robo fainali, msimu uliopita walifikia mpaka katika hatua ya nusu fainali. Lakini ni ASEC ambayo kwenye Champions League hatujaiona misuli yao kwa miaka hivi karibuni.
na miaka 5 imekatiza,
Of course, yeah, almost 5 years hawajafanya, hawajapia huku kufanya vizuri kwenye levels za kufika mbali. Kitu kikubwa ambacho nakiheshimu kwa ASEC Mimosas ni klabu kubwa ambayo ina watu nyuma yao wanaofahamu hizi njia za kupita kwenda katika hatua inayofuata. Kwa mantiki hiyo, tarajia muda wowote unaweza kukusurprise. Yaani unaweza kumchukulia poa tu, labda ana muda mrefu hajafika kwenye hizi hatua, lakini ni timu ambayo muda wowote inaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu leo hii ndio heavyweight club kutoka Western Africa. Kwa hiyo no room ya kushangaa wakikusurprise, lakini ni ASEC Mimosas ambayo imebadilika kwa kiwango kikubwa. Ukirejea takriban kila msimu amekuwa akibadilisha idadi kubwa sana ya wachezaji ambao wako nao.
wachezaji wengi wanakuwa wanaondoka,
Kwa sababu ni marketing club, ni selling club, ni club ambayo iko pale. Falsafa yao ni kugroom wachezaji, kununua wachezaji wenye potential kwa jicho zuri la kufanya scouting, alafu wapike na wawauze kwa fedha nyingi maeneo mengine. Kuna wachezaji wanaochukua wakiwa na umri mkubwa ambao wanaweza kuwauza katika level ya hapa hapa Afrika, lakini kuna wachezaji ambao wanauza kwa level ya nje, kwa maana ya barani Ulaya. Na hizo business wanazifanya karibia kila msimu, wanafanya, wanaingiza fedha nyingi, wanasajili wachezaji wengine, klabu inajiendesha kwa faida, sio? Kwa mazingira haya ASEC ambayo tuliona imekuja kucheza na Simba hapa sio ASEC hii ambayo iko hapa sasa hivi. Kuna mabadiliko ya wachezaji wengi sana, ukianzia hadi kwenye goalkeeping abadilika. Abdul Karim Cisse ambaye alikuwa naye pale hayupo kwenye kikosi. Sasa hivi kuna goalkeeper mwingine Yellow Rubin ambaye yupo, lakini ukienda kwenye safu yao ya nani,
mbavu kulia, mbavu kulia, mbavu kushoto, kote
of course kote kumebadilika, wameondosha au mafullback akina Suleiman Coulibaly. Mchezaji ambaye amebakia pale nyuma ni Wonlo Coulibaly. Kwenye midfield wameongeza nguvu, kuna Christian Kofi Kwame, nafikiri yeye alimchukua kwa sababu ya kuipata experience yake. Ni mchezaji raia wa Ivory Coast, kwa hiyo amecheza kabumbu na experience kubwa, na wakati anamaliza mkataba wake na Mazembe alikuja Tanzania akataka kujiunga na Simba, Simba akamwambia nenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anakuja hapa akiwa na roho mbaya, akiwa na kinyongo kwenye kifua chake.
na
Yupo katika safu ya kiungo. Ni mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba huyo amemsajili kwa ajili ya experience yake kwenye michuano hii ya CAF, kwa sababu ana mafanikio aliyapata akiwa na Mazembe, takriban mataji 4 ya CAF aliyapata akiwa na Mazembe. Yupo kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Mbele kwenye safu yao ya ushambuliaji yupo Serge Poku, mchezaji muhimu, mchezaji bora ambaye ana uwezo mzuri. Yupo Karamoko Sankara ambaye pia last season alikuwa na performance nzuri. Lakini coach kwa maana ya technical staff haijabadilika, ni yule yule Julien Chevalier, kocha ambaye anaifahamu ASEC, anaufahamu ubongo wa ASEC, anaifahamu falsafa ya ASEC. Na ASEC Mimosas Kwa taarifa yako, hawaleti kocha kwa utashi wao tu, tumchukue kocha fulani. Inakuwa ni scouting, sababu ni timu ambayo ina network kubwa na wamiliki ambao wanatokea Ufaransa. Ni timu ya Ivory Coast, lakini ndani yake katika umiliki kuna watu wako Ufaransa ambao wako affiliate na hii club. Kwa hiyo maanake makocha wanaletwa wakuja kuiendesha ASEC Mimosas. Kocha ambaye ana jicho la kugroom vijana, Julien Chevalier yuko pale, ni kocha ambaye ana groom vijana. Klabu nyingi Afrika zinamuona na mzungumzia, lakini hawezi kuondoka ASEC mpaka wenyewe wakae vikao. Sasa Julien nenda, tunampisha mwingine, tunakuja kumkuza mwingine. Ndio kitu ambacho wanakifanya hawa. So kwa mtazamo wangu tutarajie mechi tofauti kabisa kwa maana ya squad kubadilika kwa kiwango kikubwa, lakini bado Simba ni favorite kwa sababu ya performance ambayo amekuwa akionyesha kwa miaka hivi karibuni katika hiyo mechi, ingawaje naamini itakuwa mechi ya Simba Benjamin Mkapa na itakuwa mechi ya ASEC kule Abidjan katika uwanja wao wa Felix Houphouët-Boigny. ASEC itakuwa mechi yake kama ataamua kushinda yeye mwenyewe na atakavyojipanga, lakini Simba mechi ya hapa ni yake. Kwa hiyo ni wapinzani wa namna hiyo. Simba ana nafasi zaidi ya 80% ya kushinda Benjamin Mkapa na ASEC ana nafasi ya asilimia zaidi ya 60 ya kushinda Felix Houphouët-Boigny, lakini lolote linaweza likatokea kwa maana ya ASEC kufanya maajabu hapa au Simba kufanya maajabu Abidjan.
La mwisho la kumalizia, Simba anaenda kucheza na ASEC Mimosas bila kocha mpya ambao walisema watamtangaza kabla ya kucheza na ASEC Mimosas. Tutarajie mchezo wa namna gani Simba, na kama kocha atakuja ataenda kuongeza nini katika siku chache zilizobakia?
Na pengine kipindi hiki ndio kipindi cha kuiogopa sana Simba, kipindi ambacho haina kocha mkuu, lakini kuna mechi kubwa inakuja hiyo mbele. Kwanza mechi ya ASEC ni mechi ambayo inajimotivate yenyewe, yaani wachezaji wenyewe wanakuwa na motivation kwa sababu ile ni CAF mwisho wa siku. Kitu kikubwa huyu coach ambaye ni Kadena na Suleiman Matola, wao ni kuandaa vizuri wachezaji kisaikolojia zaidi. Pengine mbinu inawezekana zisifanye sana kazi, lakini kisaikolojia mmewawini vipi wachezaji? Wametoka kwenye depression kubwa hapa, wametoka kupoteza mechi kubwa kwa magoli mengi ambayo itabakia kwa kumbukumbu.
Na sare dhidi ya Namungo.
Yes, wanakuja kupata sare mechi iliyokuja, unaona kabisa kwamba imeenda kuwaathiri performance, yani mechi ya Yanga imeenda kuwaathiri katika mechi ya Namungo. Kwa hiyo wachezaji saikolojia yao na wawini kwa kiwango gani, unawatengeneza kwa namna gani kuelekea katika hii mechi kubwa ya ASEC Mimosas. Ni mechi ambayo inajimotivate, ni mechi ambayo kila mchezaji anataka kuonesha ambacho yuko nacho, ni mechi ambazo Simba wanakuwa na ajenda nazo maalum na wamekuwa wakifanya vizuri. So kwa mtazamo wangu naona itakuwa ni mechi ya hamasa sana kwa wachezaji. Tutarajia kuona Simba wakijitoa zaidi katika hiyo mechi na possibly kupata matokeo upande wao.
Shukrani sana.
Shukrani sana.